Ambapo utalii wa vijijini unaonekana kunoga mno. Kumbuka awali nilikuwa nimekujuza kwamba Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewasili hapa nchini na awali aliwasili katika ikulu ya Nairobi na kulakiwa na mwenyeji wake Rais William Ruto katika ikulu hiyo ya Nairobi, ambapo viongozi hao wawili watajadili masala muhimu kuhusu uhusiano kati ya Kenya na Uganda. Na aidha pia mazungumzo ya viongozi hao wawili yatalenga kuimarisha utangamano wa kanda hii, imani katika kanda ya Afrika Mashariki, pamoja na kutafuta fursa mpya za ushirikiano. Baadaye viongozi hao wawili wataandaa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari katika ikulu hiyo ya Nairobi, ambapo tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo punde tu kikao hicho cha wanahabari kitakapokuwa kinaanza katika ikulu ya Nairobi, ambapo tutakuwa tunasikiliza yatakayokuwa yanazungumzwa na viongozi hao wawili wa taifa. Huo ni msafara tu ambao ulikuwa umewasili katika ikulu ya Nairobi muda mchache uliopita, takriban kama saa moja hivi iliyopita, ambapo tumeona Rais Yoweri Museveni akiwasili katika ikulu ya Nairobi kwa ziara rasmi ya kiserikali na kulakiwa na mwenyeji wake Rais William Ruto. Na mtazamaji, ni picha za hapo awali ambapo Rais wa taifa la Uganda Yoweri Museveni aliwasili humu nchini na kulakiwa katika ikulu ya Nairobi na Rais William Ruto, ambapo wanaendeleza vikao faraghani na baadaye watakuwa wanafanya kikao na wanahabari, ambapo tutakuwa tunakifuatilia na kukujuza mubashara kuhusiana na yatakayozungumzwa na viongozi hao wa taifa. Lengo kuu la safari hii ya kiserikali ambayo ni ya rasmi ni kudumisha na kuboresha uhusiano kati ya taifa la Kenya na Uganda, na vile vile pia kuangazia masala yatakayoboresha utangamano wa kanda ya Afrika Mashariki, amani na pia fursa mpya ambazo zitakuwa zinanufaisha kanda ya Afrika Mashariki. Alipokuwa Ikulu pia Museveni, baadhi ya viongozi waliokuwa wamemlaki kutoka serikalini ni Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mwandamizi na pia waziri wa masala ya nje, na vile vile Johnson Sakaja ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi, na Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais wa taifa la Kenya. Tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo na kukujuza zaidi.